Tamati ya habari hizo ni siku chache kabla ya kufikia sikukuu ya Pasaka. Baadhi ya wafanyabiashara wa nyama katika soko la Kachoma lilopo manispaa Tabora wamelalamikia hali mbaya ya biashara hiyo licha ya kushusha bei ya nyama ya ng'ombe hadi shilingi 4500 kwa kilo kutoka shilingi 5000 za awali. Mwanahabari wetu Pendo Salu ameandaa taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao wamelalamikia hali mbaya ya biashara wakilinganisha na mwaka jana kipindi kama hiki, jambo linalowalazimu kushusha bei ili kuwashawishi wateja.
Pesa yaani haipatikani kirahisi. Kwa kifupi, maisha ni magumu, ndio maana tunauza bei ya kawaida tu 4,500.
Kwa kweli kwa mwaka huu kuku ameshuka mpaka 7,000, bei kubwa kabisa mpaka shilingi 10,000. Kuwaita wateja angalau upate chochote, sababu maisha sio mazuri kwa kweli, hali ni mbaya mno. Lakini mwaka jana tuliuza mpaka 15, 16.
Wakati huo huo, wafanyabiashara wakilalamika, viongozi wa dini na serikali wanaendelea kuwasisitiza wananchi kujiandaa na sikukuu ya Pasaka kwa amani na utulivu.
Kanisa kama jamii ya Kikristo, lakini pia kama wananchi wa nchi hii ya Tanzania na mkoa wa Tabora, ni vizuri kuisherehekea sikukuu kwa amani na furaha na upendo bila kujihusisha tena katika mambo yoyote yanayoashiria uvunjifu wa amani na uovu.
Yesu anapoendea hii njia ya msalaba, sisi Wakristo tunatakiwa tuache dhambi, tutende yale matendo yaliyo mema.
Lakini wakati huo huo tunajua kwamba watu wengine wanasherehekea kupita kiasi, watu wanakunywa, wanalewa na kwa hiyo wanaendesha magari. Tutakuwa wakali sana.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Na basi.